Act wameweka masharti kwamba wasimamizi, kifungu cha 10 cha kwanza, wasimamizi wa kura, wasimamizi wa kwanza wa kura ni MADEDs, District Electoral Directors, wakurugenzi wa halmashauri. Okay? Sasa ukienda bila masharti yoyote mengine, kwa hivyo ni DED ndio atakuwa msimamizi wa uchaguzi, ndio referee wetu. Hakuna masharti yoyote mengine. Hawajafuata katiba kabisa. Hawajasema kwamba huyu mtu hana ruksa kuwa awe ni mtu aina gani. No. Sasa ukienda kusoma sheria ya MADEDs, ni nani anochagua DEDs? Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, bila ya masharti yoyote. Nani tunakwenda kumpigia kura? Rais wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania. Na yeye ndiyo kwa mujibu wa sheria ya nchi yetu ndiyo anawaweka wasimamizi, marefari, wasimamizi wa kura. Kuna matatizo ndugu zangu, kuna matatizo makubwa ya sheria, kwa sababu huwezi kumruhusu mtu anokuwa anataka kupigiwa kura yeye ndiyo aamue referee, msimamizi wa hesabu atakuwa nani. Lakini wanasheria wetu wamekwenda bungeni, wamepasisha sheria na wameweka kama hivyo, na hakuna masharti yoyote kwenye sheria ile. Hakuna masharti kwamba msimamizi wa kura asiwe memba wa pati yoyote ya chama cha siasa, msimamizi wa kura awe mtu aina fulani, msimamizi wa kura, hakuna masharti yote. Mwisho unakuta kwamba wasimamizi wa kura wanavaa magwanda ya chama siku moja, siku ya pili wanavaa uniform za tume ya uchaguzi. Alafu wananchi wanalalamika. Wananchi wanalalamika kwa sababu ya mfumo. Na mfumo umewekwa kwa kisheria na watu walioweka huo mfumo wanajua wamefanya nini. Ni mfumo mzima. Kwa hivyo nilipopewa mimi hiyo kazi ya kutizama, nikasema ni mfumo jamani, tatizo ni mfumo. Goli za mkono kwenye mfumo kama hiu zitapigwa kila siku. Lakini suala ni hili, twendeni mahakamani, tuwaulize mahakama, mfumo huu kweli ni mfumo unaokubalika chini ya katiba yetu? Chini ya katiba inotaka kwamba kila mmoja wetu kura yetu isabike. Chini ya katiba inotaka demokrasia. Chini ya katiba inotaka sote sisi tushughulikie kwenye kuendesha shughuli za jamhuri hii yetu. Kwa hivyo tumempata Bob Chacha Wangwe, yeye ndio mteja wangu, tunakwenda naye, tutapambana, tutaendelea, lakini tutaendelea kutafuta haki kwamba, na haki hiyo ni haki moja tu, kura ya kila Mtanzania ilindwe. Ilindwe sio kikatiba tu, ilindwe kwa kisheria, na watu wanokwenda kuzihesabu na kusimamia uchaguzi wawe watu huru, wawe watu walokuwa hawako pande yoyote, wawe watu wako pande moja tu, pande ya haki na pande za Mtanzania, kuhakikisha kwamba kura ya Mtanzania inahesabika kama inavyostahili kuhesabika. Bila hivyo hakuna demokrasia Tanzania. Asante.
Nadani ana kipaji uandishi yake fani, kaomba utangazaji TV na redioni, kukosa hakutaraji mipango yake manani. Peneni hapa na njia, walisema wa zamani.